Hero ndo anakuanga the real villains. Come to think of it, mahero anakuanga villain. Because my heroes, actually villains wanakuanga villains wakijaribu kuwa hero, then wanageuka kuwa villains juu vile wamejaribu kusaidia.
Bro, unasema? Mi naona tu ni hivi. Ujaribu ziko on, ziko on kama nini. Moriro wanje. Moriro wanje.
Ai, mbona inaendelea?
Nishaanza.
Aya.
Ina run.
Aya.
Huko tu hapa hivi.
Tuko on.
Ni udaku tu. Hivyo ndio unashikangwa. Ni udaku sana.
Hey, unajua so umeniseti.
So ulikuwa ukati.
You have invaded my privacy
Have impersonated your privacy.
without my consent.
No, that's impersonation.
No, that's a cyber crime.
You have to take me to court.
That's cyberbullying.
You have the right, I have the right to remain silent.
Mimi nataka kuanzisha video kumbe ulianzisha juzi.
Ai, sasa umepatikana tu ni hivi.
That's cyberbullying. Jo.
Ni mbaya.
Sana.
Sahi. Sahi ni mbaya.
Ingenipata hapa kwa movie tu niko ka movie. Movie zangu tu zitakuwa tu kwa kichwa yangu. But ukitaka kuplay movie, uka kwa movie unaweza taka kuwa hero ama villain?
Mi heri villain.
Kwa nini?
Hero manzi.
Yaani lazima tu kuwe mtu ule mtu mbaya. Yaani umepewa tu role unataka tu kuwa tu mtu mbaya.
Hapana, si hivyo. Si hivyo bro. Bro, unajua in real sense kama ingekuwa ati vile anafaa kukufa.
Ah, si watu wanakufanga, si watu si villain.
Na huyu mwingine abaki star. Oh, unajua vile mahero hupigwa. Unajua vile mahero hupigwa, sasa inabaki ni lazima huyo hero akuwe star.
Lakini,
So inakuwa hata ni kitu kadogo sana kameua huyo villain. Na before akufe, hero amepigwa.
Lakini hata shida inakuanga villain wengine wakuangi villain, wanakuanga villain wa kuwekelewa.
Ingine ni kuwekelewa jo.
Eh, hata kuangi villain. Wewe tu
Ya hata ikiwekwa in real sense.
Eh, yes si villain, wewe ndio umemfanya amekuwa villain.
Yeah, die.
Hero ndo anakuanga the real villains. Come to think of it, mahero anakuanga villain. Because my heroes actually villains wanakuanga villains wakijaribu kuwa hero, then wanageuka kuwa villains juu vile wamejaribu kusaidia.
Bro, unasema? Mi naona tu ni hivi.
Eh, ah, ah, Hauelewi bro, mbona huelewi hii story jo?
Ujaribu kusaidia. From the top. From the top.
Villain wengine akwangi villain. Ni situation inafanyanga wamekuwa hivyo vile wako, na actually unapatanga wanafightianga for something they believe in, but sasa hero anakuja kumwambia yako si vizuri, hii yangu ndo mzuri. Kwa hivyo huyo hero ndo villain kwa story ya villain. Ah, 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 lakini sasa hebu jaribu kufikiria tu story wewe.
Niko lost. Villain? Hero kuwa villain
Kwa story ya villain.
Kwa story ya villain.
Lakini kwa villain ye ndio hero.
Kwa villain, villain ndio hero. Sawa basi. Ni mwejeje.
Ushaiona, hata nikupatie example na movie. Movie kama ya hizi za ma Avengers, kama hii inaitangwa aje, Infinity War.
Movies zimeproduciwa na Marvel Studios.
Eh, so umeona Infinity War?
Nimejua eh.
So umeona vizuri ndio umeunderstand hiyo movie. Thanos ni villain kweli?
Eh.
Kwa nini?
He's acting, he's everything bad, he's everything negative, he's everything, yani kila kitu tu mbaya.
Let me educate you today. Wacha ni kueducate.
Niangalie by the end of this video kwa utakuwa umechange perspective yako. But si kuforce uchange your perspective. I'm just explaining conditions wewe mwenyewe utajichagulia.
Okay.
Si ndio? So, kwa nini Thanos anaitangwa villain? Thanos anakuanga alikuwa kwanza na nini home planet yake. Unaona? Home planet yake walikuanga overpopulated hadi there were not enough food to feed everyone. Unaona? Then hata inakuanga hapo hivyo anasemanga akiambia Dr. Strange, anamwambianga kwa hii hometown yetu I offered a solution. Unaona? Akaoffer a solution aje like population ipunguzwe into half. Unaona? Population ipunguzwe into half. I think I'm not wrong. Mi hivi ndo nili understand hii movie. Unaona? So walikuwa wanasema akipunguzwa into half people, that's fair because the rich and poor, anasema ngaji hiyo sentence is fair, a rich and poor, sijui the rich and poor are alike or something, sijui vile anasema vizuri, but the main point is alijaribu kupunguza population ya watu ndo at least wenye wako wakuwe stable. Unaona? Because alikuwa anasema if life is left unchecked, life will cease to exist. Nishaanza kwambia hiyo kitu before. If life is unchecked, life will cease to exist. Unaona?
Tushaongelea story ya kaa hiyo.
So alikuwa anajaribu ku stabilize the planet. Unaona? Lakini sasa the Avengers hawakuwa wanataka hiyo story. Unaona? Of which alikuwa anajaribu kufanya kitu mbaya na ni kitu imefanyika hadi siku hizi, like unaona ukienda mahali kaa China, China you cannot zaa sijui watoto vile unataka.
Ukipitisha wawili, mmoja.
Unaona? Ni mmoja tu. Unaona? Na maybe itafika mahali ikuwe worse. So ukiangalia hivyo the world population imekuwa too much, yani tumekuwa too much. Unaona? So yeye anajaribu kupunguza watu, lakini saa yeye anaambia watu honest truth yenye watu hawataki kutake in. So anamfight akisema yeye ndo the villain.
So in kind of way ndio hero cause he's just trying to help.
Anajaribu kusaidia.
But sasa watu wanaiturn the other way around cause people
Watu wanaeka watu tu kuua watu, huwa uliwe juu anataka kuua watu.
Juu opinion ya watu haialign na chenye yeye anaona. Chenye yeye anaona watu waoni hiyo design.
Hadi anasemanga hapo, "I thought by eliminating half of life, the other half will thrive. But you've shown me that's impossible. And as long as there are those that remember what was, there will always be those that are unable to accept what can be. They will resist." Why? Najua nakamhenga saa hii. Najua nakamhenga saa hii.
Unahengua.
Najua nakamhenga saa hii.
Ona kuhengua. Kuhengua naye unahengua, si eti nini.
Lakini mi nataka kuonesha not all villains wanakuanga villains kwa macho if you understand deeply.
What is the meaning of a villain exactly?
A villain ni mtu, actually a villain ni mtu amekuwa na society afuati vile watu wengine wanataka kufanya, yeye ako na opinion of his own.
Ako na opinion yake tu.
Na ame stand by it na saa mnamuona mbaya.
But sasa watu wanadhani ana go against. But looking back at it, actually opinion yake ndio much helpful and ndio much resourceful.
Yani in short, ye role yake, ye kitu alikuwa anataka kufanya ni kustabilize life. Unaona? Tuko wengi sana, wacha tu stabilize na sichagui ati half, ati hao Kawangware wacha wakufe na wawesti wacha wabaki, ati John ako na pesa.
Bro, unatumia Kawangware.
Unaona? Ah, okay, Dandora, Kayole,
Natumia Kayole.
Mukuru kwa Njenga basi.
Bas.
Yes, yeye achague ati acha wakufe alafu watu wa Karen wabaki. Yeye ni hao half na hao half.
Pande zote.
Ndio hao wenye wamebaki hao wote wakule vizuri. Sasa yeye ni mbaya kwa nini?
Cause intention yake si kuua watu. Yako hapo na for results better one.
Na alitoa hiyo kitu akiwa kwa home planet yake na akasema ati they called him a madman and what he predicted came to pass.
Unaona? Kitu alipredict tu kutakuwa kubaya, kukakuwa kubaya. Kwa sababu walikuwa ni mtu ni mwenda wazimu ukisema tufanye hivyo. Sasa oneni.
Saona imekaa mbaya.
Sasa imekaa mbaya na hakuna kitu mtafanya.
Would you prefer to be a villain or a hero?
Mimi I like to be a villain because even hadi ukiangalia kwa love story za mamovie mingi unapatanga hero anakuanga na choice, okoa ule demu unapenda ama uokoe hii umati ya watu kaa 50. Anaacha demu yake akufe, aenda kuokoa watu 50.
Kwanza movie kaa ya Spider-Man.
Spider-Man unajua anajifanya anaweza okoa kila mtu.
Sana, ati ashikilia gari basi mzima.
Sana. Eh, na hii side ingine ameshikilia dem kwa mguu, sijui ameshikilia mtoto, sijui ameshikilia kwa kichwa, ameshikilia basi.
Manze hata kaa ni fiction.
Wewe wacha, wacheneni hii story.
Hiyo wana overdo. Wachaneni na hiyo michezo ya
Bro, mimi nikipata dem napenda hivi, naacha watu chwani wakufe naenda kuokoa dem. Na ndio maana nitaitwa villain.
Bro,
Unaweza acha watu wakufe juu ya dem, namuendea.
Juu ya dem. Afu akuache.
Sinamuua hata yeye nipate mwingine. Eh,
Afu upate after mwakuibu upate ninja juu. Women.
Women.
Madem. Madem.
But unaona hiyo haikuwa point. Point ni
Hiyo ilikuwa tu ya ku now that was to guide us to our main point sasa.
Point, so our main point ni a hero can sacrifice what he loves for the people and a villain will sacrifice everyone for what he loves. So unaweza sacrifice nini? Unaweza sacrifice kitu unapenda ama sacrifice kitu ingine ndio upate kitu unapenda.
Mi naweza sacrifice kitu ingine ndio nipate kitu napenda.
Kwa hivyo you are the villain.
Hey, I always come first. It's always about me.
So hii mambo ya hero acha ujinga, you're not a hero.
Mi nimesema I would like to be a villain, bro.
Lakini hata wewe bado ni villain, wewe bado ni mbaya. Mbona watu wengi? Hakuna side uko safe.
Lazima kama if by not killing those people I won't reach my successes and I won't achieve what I want to achieve. They'd rather die.
Heri wadedi.
Wacha wanyurie. Bro, me I've always believed that I should always come first. Unaona? And then everyone else follows. Kama sijasaidika, hakuna mtu mwingine anafaa kuwa sawa.
Mpaka ukue vizuri.
Mpaka mi nikuwe fiti.
You are the villain.
Yeah. Imekaa actually
Lakini sasa you are the hero in your own story.
movie za Disney zinitafute. Ni act sana.
Unaweza kuwa villain mbaya sana.
Naweza market hiyo movie inaweza watchiwa.
Sana. Sana. By the way, watu wajue vile tunaweza wa act sisi ni wangori.
Mimi, I can be my own hero after I've become a villain from the results that come from whatever I did to make me achieve my targets or what I want. Najua mshachanganyikiwa.
Hata mimi mwenyewe nishachanganyikiwa, lakini ni sawa tu.
Hiyo kizungu ishawachanganya, but kaa tu chini ufuate every word nimesema uone ina line tu.
Ina align tu, ni tuifuate tu polepole.
Pole pole, najua mlipotea.
Sana kitambo.
But in short, basi kuwarudisha online, in short, I always come first. I have to achieve it for the next person to achieve it. Bro, mi siwezi kupea mkate na niko njaa. Ati juu wewe uko njaa.
Nakupea mkate ndio kesho nipate mingi.
Ati ukuja kwangu ulale kwa bed, mi nilale chini ati juu I want to make my host comfortable.
Itoke wapi?
Zii, bro, lala kwa floors, bora nimekupea roof.
Juu ni mbaya.
Lala kwa tiles. Sana.
Hey, Jesus.
Imekaa mbaya. Msinichukulie vibaya, hata nyinyi mnajua.
Jesus.
We all know. Kila mtu anajipenda.
Kila mtu anajipenda.
I wouldn't make you comfortable.
Ujiumize.
Nijiumize. I wouldn't make you comfortable and remain uncomfortable myself. No, it don't work like that.
Wanasemanga you are the main character in your own story.
Thank you. Thank you. And if I'm the main character, everything should go by my favors. Everything should go align with my comfortability.
In your story.
Yeah, it's my story, si yenyu. So I'll forever be a villain and I'll forever be a hero in my own story. Period.
Kwa watu wengine ni villain, lakini kwa story yako na wewe ni hero.
Na hivyo ndio nini? Na hivyo ndio inafaa kuwa. Juu bro, acha nikuambie, ndio uone Why you should be a villain. Bro, do you know msee, sitaki kusema wewe, msee, ushaona msee famous ameishi kuongelewa maisha yake yote. Akisha dedi, bro, rudi after one week.
Sasa ulika.
Mahali watu walikuwa wanashinda wameongea kuhusu yeye. Tega masikio usikie kaa atasikika. Unaona? Kwa nini? You are no more. Your opinion doesn't matter.
Opinion zako umezikwa nazo.
So kama uliishi kufurahisha watu ukiwa uhai, after umeenda we don't care, life moves on.
Being a hero.
Because you are you are so busy trying to be a hero, but now we've forgotten you.
Ulikuwa busy kuwa hero.
We are welcoming new heroes.
Kwa ile movie ya Spider-Man, so unajua Green Goblin anamwambianga
Umo anakuwa ni kitu cha kufly.
Kia green. Asemanga, "And they find you amusing for a while, the people of this city, but the one thing they love more than a hero is to see a hero fail, fall, die trying."
Unaona? Unaona?
Alafu after all the things you've done for them, eventually they will hate you. Why bother?
Na they come with full force of hate. They can't remember even a tiny thing that you did.
Mzuri, hawezi
Never. They'll come with full force of hate.
Because one thing they love more than a hero is to see a hero fail. Ndo apate kitu ya kuongea.
Exactly. Because they are like, umse ni hero. There's nothing that is impossible for him. He conquers everything. So ile kitu tu moja atafanya fail ni hivyo.
Ni hivyo.
Concentration yote itaenda hapo.
Kwa hiyo makosa.
Oh, you thought you were perfect. We thought hata you can never fail.
You are a scam.
So you can also fail. So concentration yote hata hawakumbuki, labda hata umeokoa huyo msee alikuwa anaanguka mahali ukamchukua ukamweka hapa. And then Then ukapigwa risasi ukakufa.
Alikuwa near death experience.
Huyo msee umeokoa atakuwa kumbe pia unaweza kufa.
Jo.
Umeniokoa kumbe unaweza kufa. Ah, wewe pia wewe ishia.
Uko down, uko down.
Kumbe unaweza pigwa risasi. Ameshasahau ameokolewa few minutes ago.
Jo.
Sasa ana concentrate na nini yako.
They find you amusing for a while.
He won't be like, hey, let me save this guy. At least he's the reason why I'm standing here. I was falling, but he took me and made me stand again.
Jo.
So let me try and save him. Rather, you're like, hey, kumbe pia unaweza shutiwa jo.
Unakufa kufaje kaa kidema amka hapo unanibu.
Orakua nĩ kũnyiha.
Arakwa nĩ kunyiha.
Eh, orahũrwo nĩ kũnyiha. They forgot, man.
Watu wanasahau. Ruko tu vile unajua vile anafanyanga tu vile anataka.
Mi siko
Hataki kuplease watu wengi. Hataki kuplease watu wengi.
Mi kwanza sijui kufurahisha mtu. Mi
Mimi najua kukufurahisha, mimi nitakufurahisha, nikuchekeshe. Mimi nakuanga hero mzuri.
Mi kama ini acha kwanza inipee.
I'm a hero. I can be your hero, baby.
Ati mko kwa sherehe, uko njaa. Watu wanapigania food afu unasema, to protect my dignity, siendi.
Acha nisipiganie.
Ati ule dem ataniona.
I will kill everyone ndo nikule.
Bro. Unaona after hapo, after umekosa kuendea hiyo food, after umeprotect your dignity, njaa itakupiga na ule dem mwenye uliogopa kuone hata kuja kwambia here's a plate.
I can be. Njaa inakupiga.
Mutaenda kila mtu home na hata akusahau, hata akujui. Lakini wewe ulienda njaa all trying to protect your gangster point.
Wallahi. Lakini sasa mbona hiyo situation inakuanga tu ya madem, yani umefanya kitu maybe hiyo ndo dem akuone, usilose aura ama alafu aftermath ni huyo dem atafanya tu kitu mbaya tu regardless ya kitu ulido.
Eti.
Yani mbona inakuanga tu hivyo?
Ati ukiwa kwa maboy uogopi, hawa ni wenzangu, utafanya. Lakini dem tu akitokea ati unachorea.
Ati hauwezi.
Na
Alafu watu wa dem hakuna kitu atakufanyia ama hata kuwa na interest na wewe.
unajua sitaki kuongea ndio wasichana waseme ni huwa nawataka kwa kila podcast yangu.
Lakini unawatakingi.
Lakini sasa shida ni si ati nikupenda. It's just that whatever we talk about, I just find myself, it's the truth about women.
Ni ukweli. It's the truth.
Yote ina align na anything that inaendana na hao wasichana because they into so much shit. Inanifanya najipata in a position nishawaattack bila hata kutaka. Unaona?
Hivyo ndo wako
Hivyo ndio wako. And everything I speak, it aligns to that behavior that they produce. Everything I speak, it talks about them. So si ati nawaattack. Ni vitu wanafanya zinafanya najikuta na waattack. Si basi wafanye right uone kama nitakuwa na reason ya ku.
Ya kuattack. Hauwezi kuwa na reason wakifanya vizuri. So unajua the problem is you understand women, but It costs your ability to love.
Exactly. When you try to understand, yeah, inaenda nayo.
Ability yako nayo ya kuwapenda imeisha, yani huwezi kaa tu kwa relationship tu moja.
Imeenda hivyo. So it's better you not understand them. We flow tu na flow vile inaenda.
Usi understand.
It's never that serious.
It's never that serious.
Yeah, don't overthink.
Just be the hero in your own story. Like hata ukiangalia hata kwa Bible, na siku hizi naangalia kwa Bible sana.
Hey bro, umeokoka. Me God, whatever you're doing with him, please continue. Don't stop. Fire. Holy Ghost fire.
Bro, bro, I know God.
Fall on you. Whatever God is doing, whatever work he's put in you, may it prosper.
I know God.
You have future here.
I have future here.
You can make it.
I will make it and I have to make it.
You will stand in big grounds.
Sasa kama nilikwambia if the heavens zimejengwa na stairway ya gold and nini, mbona ni safe?
So, somebody say amen.
Kama mbinguni is all gold and all pearls and nini, mbona Mungu atakupatia endlessly. Mungu anakupea tu. Hujui inatoka wapi, lakini God anakufavor tu.
Let him take the wheel.
We Mungu chukua tu gari uendeshe. Jesus take the wheel. We tupeleke pale unadai.
Washa hii gari afu tukae.
Tukae tu.
Iende.
We Mungu we je, tupeleke. Kidogo kidogo kwa town. Kwa Thika, Kathonzweni.
He's the author of my life.
Ah, we achana na hiyo. Ndio nilikuwa
Because and the Bible says,
Ah, very good. Sikia pastor.
Moses.
My name.
Huh?
My name.
Moses, he told God, take the lead, guide me. Niambie what I'm at the Red Sea. We can't cross. Guide me. Tell me what do you want me to do? I'll do it because you are my guide. God, what did God do?
Alifanya mambo yake.
He guided him. Aliguide Musa akamwambia, do you know what? I'll tell you what. Take that rod. Hit the waters. Moses at that time is taking orders from God. He's being guided. Because alimwambia, take the wheel and guide me.
Direct orders.
Yakahit maji. Moses again in the wilderness walikosa maji. Unaona? Hiyo time akilead watoto wa Israeli waende Kanaani. Wakakosa maji. And he prayed to God, akamwambia God, mimi I don't know what to do. Guide me. It's always about God guide.
Wewe achia tu God. Yaani wewe achia tu God na uendelee.
Somebody say amen. Amen.
Amen.
Akamwambiaje? Ni vile hiyo kitabu siwezi quote saa hizi. Kumbuka.
Najua nikikwambia uquote lakini umejitetea sana.
Imekaa mbaya. God akamwambia, take that rod of yours. Strike. But sasa Moses alifanya makosa juu alikuwa na alistrike na hasira, God hakufurahia. But God always has mercy on his people. Akamhurumia. Akastrike hiyo mawe.
Akatoa maji.
Kustrike tu maji ika. Who is God? Let God take the wheel.
Jesus.
Si will ya W I L L. Wheel.
Will.
W H E E L.
Exactly.
So let God guide you.
Let God.
Amen.
Amen.
Yeah. Hey, tumeingia kwa roho kiasi lakini ni sawa tu.
Always be the hero in your own story.
Yeah, sticking to the topic, always be the hero in your story, always be the villain to others.
To other people's stories. Juu hata ukiwa villain kwa others, au others ni hero kwa hizo zao.
Yeah. Sasa unaona bado we still go back to the point here, our point here, no one cares about you because they are busy being heroes in their stories, yet you are here being busy being a hero to other people's story instead of being busy being a hero to your story.
Being a hero in your story. In your story. Aya, hawezi, hakunanga.
Uko busy kuwa hero to other people's story wenye they are busy being their heroes in their stories and being a villain to you.
Being a hero to yeah, Make sense.
Have I made it make sense?
Very, very.
Yeah.
Mimi sina maoni ingine mimi. Hiyo tu ndo nilileta kwa meza leo.
Hizi mongo zinachemka na wisdom.
Sana, sana.
Hatutaki kuendelea kuwapoteza
So, unajua kuna mtu amehang mahali, lakini subscribe kwanza ndo uache kuhang.
sana. Subscribe ndio tuambie kitu iko hapa. Kuna kitu ingine mwejeje.
Alafu uende uangalie hizo episode ziko hapo nyuma. Zingine mwechichi.
Ni moto.
Hata sasa sijui tuko episode ngapi, sijui ni 44 ama ni 43.
Yes, we lost count. Ni mingi.
We lost count.
Imagine
Episode something, I don't know, 40 something.
kuna mtu episode 44 hajaona hata moja.
Ai!
Na vile zinashika.
Huyo jamaa ajua na miss nini.
Na vile zinashika.
Kama hujaona hadi episode moja hujui una miss nini.
Ni mbaya.
Wacha juu hiyo story, acha nimalizie hapa ndo nikwambie enda kwanza kwa ile. Ndio ukifika kwa hii kuna zingine mbele zinakungoja.
Juu kuna zingine moto zinakuja na kuzirelease ni ngori.
Kama hujaona hizi.
hii, kama hujaona hii kubambe.
Wacha nikupee time, enda uangalie iko hapa nyuma.
Ona hiyo comment section iliyoko hapo ni yangu na wewe tu interact.
Bas, umbonge hapo tusikie rada.
Tuone imekubamba, unataka ingine? That's what we want from you guys.
It's been good, it's been mwecheches.
Remember, if you have a topic, we speak for many who can't speak for themselves. So
Si ni watu tu tunaweza kureply.
Yeah. The most humble celebrities in Kenya, Leon James, Savage Viner, Wadaku Nation Podcast.
Per DM. Let's meet in the next episode.
Adios.